Hizi ni ripoti za Sensa Ayo TV hapa visiwani Zanzibar. Miongoni kati ya matukio ambayo yamekuwa yanazunguka kwenye mitandao ya kijamii kila kona Tanzania ni miongoni kati ya matukio haya ya wale makarani wa sensa kunyang'anywa vishkwambi ama kukwapuliwa vishkwambi, na matukio hawa mara kadhaa tumeona wamekuwa wanatokea huko Tanzania bara. Sasa leo hii ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali hapa visiwani Zanzibar imetoa tathmini yake kuhusiana na masala mbalimbali ya sensa.
Naelewa kwa upande wa makarani na wasimamizi wako ambao malipo yao bado hajakamilika kutokana na sababu mbalimbali za kiufundi zikiwemo makosa katika nambari za akaunti za benki, kukosewa kwa herufi za majina, kuchelewa kufika fedha kutoka benki moja hadi benki nyingine, kuwa na akaunti ambazo ziko dormant na vile vile na matatizo mengine ya kitaalamu. Na waahidi fedha zao zipo na wote waliokuwa hawajalipwa malipo yao yatakamilika siku ya Jumatatu na Jumanne kesho kutwa.
Kwa upande wetu sisi hakuna taarifa ya uporwaji ya hivi vishikwambi mpaka kufikia hii leo, kwamba hakuna karani au mtu yoyote ambaye aliporwa hichi kishikwambi. Na kwa bahati nzuri, kwa sababu walimaliza jana zoezi la majengo, hii leo kwamba kila karani anatakiwa asubmit kishikwambi kwa ajili ya kurudi ofisini. Kwa maana hiyo hapa tunazungumza kwamba maafisa TEHAMA wako field kwa ajili ya kukusanya zile tablets. Malipo ni kwamba hadi kufikia sasa karibu makarani wote na wasimamizi pamoja na wale yani masimamizi maudhui pamoja na TEHAMA, malipo yameshapelekwa benki kwa kazi nzima, yani tokea mwanzo mpaka kufikia mwisho wa hili zoezi. Changamoto iliyokuwa sasa hivi ni kwamba kama alivyozungumza kamisa, kuna baadhi ya accounts, kuna wasimamizi au makarani inawezekana ikawa kuna namba wamezikosea. Sasa kuna baadhi ya malipo yamerudi, ndio ambayo sasa hivi tunafanyia kazi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila mmoja anapata stahili ya kwake. Kwa maana hiyo tunategemea kwamba kuanzia Jumatatu, Jumanne kwamba swali hili tuwe tumeshalikamilisha.